Hello guys, karibuni tena katika channel yangu. So, leo nimekuja na video ambayo nitaenda kuonyesha nini ninabeba kwenye bagi yangu ya clinic ya mtoto. So, every month tunaoenda clinic checkups, nitaonyesha what I carry. So, kama bado hujasubscribe, please bonyeza hiyo button hapo iliyoandikwa subscribe, na hapo pembeni ya subscribe pana kikengele, so bonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayoposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. So hii ndio bag ninayobeba nikiwa naenda clinic, na nitaenda kuonyesha nini huwa ninaweka ndani ya bag hii. Kitu cha kwanza kabisa cha muhimu wakati naenda clinic ni kadi ya mtoto ya clinic. Hichi ndio kitu cha kwanza cha kubeba ninavyoenda clinic. So kupita vitu vyote lazima nihakikishe kadi ya kliniki ipo kwenye begi. Ya kitu cha pili ambacho nabeba kwenye begi ya clinic ni pouch. You know, you must have money, you must have your wallet. You see, lazima uwe na wallet kwenye bag yako ili ujue you are safe, you can pay for anything. Kitu cha tatu ambacho ni lazima nibebe kwenye bag yangu ya kliniki ni Pampers. So Pampers lazima nibebe 3 hadi 4 ili nijue kwamba niko safe kabisa with anything that will happen. I'm safe and my baby is safe, na tutakuwa clean kwa sababu you know anything can happen. Kitu kingine ambacho ni lazima nibebe kwenye bag yangu ya clinic ni kanga. So kanga ni lazima niweke kwenye bag ya clinic. Kingine ambacho ninabeba kwenye bag ya clinic ni kitenge. So lazima niwe na kanga na lazima niwe na kitenge. Hivi vitu viwili ni lazima viwe kwenye bag ili niweze kujua naweza kumbeba mtoto, naweza kumfunika, naweza kufanya nini. So kitenge na kanga ni must have kwenye bag yangu ya clinic. Tukija kitu kingine cha muhimu ambacho ni lazima nibebe kwenye bag yangu ya clinic, kwanza ni pea ya nguo. Pea ya nguo hii ni lazima niweke kwenye bag yangu ya clinic. Unajua mtoto anaweza akacheua, mtoto anaweza akatapika, vyovyote vile vinaweza vikatokea. So lazima niwe na backup nguo ambazo zinaweza zikani save kwenye chochote kile. Mimi naweza nikanywa hata juice ikamwagikia. So backup nguo ni lazima niziweke kwenye bag. So kitu kingine ambacho ni lazima niwe nacho kwenye bag yangu ya clinic ni another pair of clothes. Honey, You must have these things. Unajua? So lazima niwe na pair mbili kwenye pochi ama kwenye bag za backup. So yeah. Kitu kingine ambacho lazima niwe nacho kwenye bag yangu ya clinic ambacho ni lazima ni kitambaa chochote chepesi ama kilaini cha kuweza kufuta macheuzi, cha kuweza kufuta kitapika. So this is must have. So kitu kingine ambacho ni must have ni kofia, nayo ni lazima niwe nayo kwenye pochi kama backup. A pair of socks. So a pair of socks ni must have kwenye bag yangu ya kliniki, na I think kwa kila mama mwenye mtoto mdogo hasa hasa. So hivi vitu ni you must carry. Baby shawl ni must have, ni lazima niwe nayo. So ukiwa umembeba mtoto unaweza ukamwrap up na baby shawl and he or she will be safe. Kitu kingine ambacho ni must have kwenye bag yangu ya clinic ni wipes. Wipes zinanisaidia kumfuta mtoto endapo atakuwa amepata haja kubwa. Wipes ni zinanisaidia kumfuta mtoto.
Na kumfanya awe msafi. So guys, hivyo ndio vitu ambavyo necessary to carry kwangu mimi. So unajua watu tunatofautiana, kila mtu na mazoea yake actually, na hivi ni vitu ambavyo I must pack kwa ajili ya kwenda clinic. So asanteni sana guys kwa kuangalia video yangu, na I'm just enjoying this motherhood. Kila siku kwangu mimi ni darasa na ni fundisho, so I'm just learning every day, I'm learning new things. So asanteni sana guys kwa kuangalia video yangu, na pia usiache ku like, ku comment na kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo palipoandikwa subscribe. Alafu pia like video kama wewe kwako unahisi umeipenda ama unahisi ni nzuri, ama wewe kwako unahisi na wewe pia unabeba vitu kama hivi, please don't forget to like na to comment. Asanteni sana guys kwa kuangalia video, na nitawaona kwenye video nyingine. Bye.